Wanangu wa Mtopanga, wanangu wa Likoni, wanangu wa Makueni kule, wanangu wa Nairobi, kama vipi? Mambo fresh. Kwa majina naitwa Mwarabu Mweusi, pale YouTube utanipata. Kuna kama hujawahi subscribe katika YouTube channel yangu guys, nenda leo mwanangu ka subscribe. Kuna habari moto moto bana, kila update, kila trending thing mazee mimi nitakuwa na kuwekea tu hapa. Kama vipi? Yeah, na last time tulikuwa tunaongelea kuhusu ule jamaa Piki Piki Ponki. Kama vipi? Huyo jamaa aliuzua gumzo bana katika mitandao yote bana East Africa. Sure. Na leo tunaongelea kuhusu Atwoli. Atwoli, Francis Atwoli. Du. Huyo mzee bana kwa siasa bana, achana na yeye bwana. Last time tumeona pale akienda kumkampenia Raila Odinga na akiwa katika zile ziara zake kule, akiwa na campaign alikuwa anaongea mambo mengi sana, alikuwa mkashifu sana Ruto, yomwambia huyo ni shetani, shetani, hata win katika election, hawezi win katika election. Guys, hebu angalia hiyo video, hebu tuangalie hii video kiasi.
William Samoei Ruto hawezi kushinda uchaguzi unaokuja. Anasema hii ni nyororo. And for that matter, hii nyororo na picha na kielelezo cha Yesu Kristo ambaye aliubeba huu msalaba akisaidiwa na Simon Peter peke yake imetosha kuangusha William Samoei Ruto.
Seriously. And I've said here and now, and I want to repeat before you, William Samoei Ruto is not going to win elections.
Why are you walking away?
Atwoli, Francis Atwoli. Du, alikuwa mkashifu sana Ruto, yomwambia huyo ni shetani, shetani, hata win katika election, hawezi win katika election. Bwana we, leo bwana ameomba Ruto msamaha live, ameomba Ruto msamaha na kusema si yeye aliyosema zile vitu, yeye hajaongea kitu kama kile. Guys, hebu angalia hiyo video, hebu tuangalie hii video kiasi.
I've never said that. I've never said that William Samoei Ruto, if he wins, he will not be allowed. I've never used such terms. If you have one election, you have one election. It is covered in our constitution. And he will be the president of the Republic of Kenya. What I've said time and again, and I don't want to
Sio ile ilikuwa imepangwa na Mungu. Eh? Hata nikaambia Wakenya mzoee sauti ya rais. Sikujua nitarudi hapa nimwambie mzoee sauti ya William Samoei Ruto. Naona mambo ya Mungu. Mungu mnapanga yenu na yeye anapanga ya. Sisi tulienda kulala tukijua tumeshinda. Kumbe sisi tunafanya siasa ambayo haina ujuzi. Eh? Ukiona watu wakimpigia makofi, ukijua watu wale, wanasema sisi tuko na wa. Eh? Na William Samoei Ruto alikuwa na skills, political skills and political smartness, ndio? Wazungu wanasema outsmarting, akatua outsmart. Lakini sisi hapa kwetu Western. Sasa kama Mwanga Range alikuwa mtu wa kanisa, si ndio? Wakati mama alipotea, Mwanga Range alikuwa anaishi kama mimi, si ndio? Si angelikufa na mtu mwingine kwa hii nyumba. Lakini yeye alikuwa mtu wa sasa hawa watoto yake wangeniingia wanakashereha hata na mtu. Hadi bakachukura wasema mwana akasherehe jira mtu mu kanatoka wapi? Ama tuseme sasa mimi nikipotea hizo tu unajua niko damu tu hivi. Huyo ndio baba ya. Sasa sisi baba yetu ni William Samoei Ruto. Hakuna cha kuambia amechukua mama na baba. Na ni lazima tumkubali. Alafu nchi ya Kenya inaendelea inakuwa peaceful. Na pia kama jamii ya Waluhya, Ruto pia alitembea na Walu. Yuko na Musalia huko, yuko na Moses Wetangula, yuko na Namwamba. Hao wote ni Walu. Kwa hiyo sisi tutakubali kwa ajili hiyo ilikuwa matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Kwa ajili kiti ya president mpaka yeye aseme ye ya ndio upate hii akili uwe na smartness ya ku outsmart watu wengine. Lazima tukubali namna hiyo na nchi yetu iwe na peace, tuendelee mbele. Basi hata sisi upande wa wafanyikazi tumepitisha, tumempa congratulations, tumemwambia aendelee, labda atasaidia wafanyikazi zaidi kuliko vile tulivyokuwa tunafikiria. Tumekubali.